Serikali inapendekeza kufuta au kupunguza ada na tozo jumla yake 54 zinazotozwa na wizara, idara na taasisi zinazojitegemea ili kuondoa kero na urasimu kwa wafanya biashara na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Hatua hizi ni sehemu ya kwanza ya utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara, yani Blueprint for Regulatory Reforms to Improve the Business Environment. Aidha, hatua hii imelenga kuondoa mwingiliano wa majukumu ya kiutendaji baina ya wizara, taasisi na mamlaka za udhibiti. Marekebisho hayo yataainishwa katika mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2019 na matangazo ya serikali, government notices. Marekebisho hayo yatajumuisha yafuatayo. Kwanza, upande wa mamlaka ya dawa TFDA. A, kufuta tozo za kushikilia usajili wa dawa za chanjo, vaccines and biologicals, inayotozwa kwa kiasi cha dola za Marekani 150, dawa za mitishamba yani herbal medicines inayotozwa kwa kiasi cha dola za Marekani 150, vifaa tiba medical devices inayotozwa kwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100, dola za Kimarekani 100, samahani, vitendanishi diagnostics inazotozwa kwa kiasi cha dola za Marekani 250, chakula kinachotozwa kwa kiasi cha dola za Kimarekani 100, vipukusi yani antiseptics and diagnostics vinavyotozwa kwa kiasi cha shilingi 100,000 na tozo za bidhaa zinazotengenezwa ndani ya nchi yani retention fees for domestic products. B, kufuta tozo za kudurufu cheti cha usajili wa vitendanishi inayotozwa kwa kiasi cha dola za Kimarekani 100. C, kufuta tozo ya ukaguzi wa maduka mapya ya kuuzia vyakula vinavyotozwa kwa kiasi cha shilingi 50,000. D, kufuta tozo za usajili wa maduka ya rejareja ya dawa za mifugo kati ya shilingi 50,000 hadi shilingi 100,000. E, kufuta tozo ya ukaguzi wa viwanda vya samaki nchini iliyokuwa inatozwa kwa kiwango cha kati ya shilingi 200,000 hadi shilingi 250,000. F, kufuta tozo ya ukaguzi wa maduka mapya ya samaki ya shilingi 50,000 na G, kufuta tozo ya leseni ya mwaka ya biashara ya samaki kati ya shilingi 50,000 hadi shilingi 300,000. Lengo la hatua hizi ni kuweka mazingira rafiki ya biashara na uwekezaji ili kuchochea uzingatiaji wa sheria kwa hiari na kuongeza wigo wa wadau wanaotumia huduma za TFDA. Hatua hii inatarajiwa kupunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 2,500. Shirika la Viwango Tanzania TBS. Napendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya Shirika la Viwango Tanzania kwa A, kufuta tozo ya shilingi 50,000 ya maombi ya alama ya ubora yani TBS Mark. B, kufuta tozo ya nembo ya ubora TBS Mark Guarantee ya asilimia 15 ya tozo ya gharama za mwanzo za ukaguzi wa ubora yani transport costs and overhead fees. C, kufuta tozo ya dhamana ya cheti cha kutumia nembo ya ubora yani TBS Mark License. Tozo hii hutozwa kwa kiwango cha asilimia 50 ya gharama ya usafirishaji na upimaji wa sampuli kutoka sokoni na viwandani. D, ni kufuta tozo ya shilingi 50,000 ya ununuzi wa fomu ya maombi ya bidhaa zinazotoka nje kwa bidhaa zote. E, kufuta tozo ya gharama ya ugenzi yani calibration of equipment based on industrial metrology. Tozo hii hutozwa kulingana na umbali wa sehemu. Kwa mfano, Dar es Salaam hadi chini ya umbali wa kilomita 5 kutoka TBS ni shilingi 10,000. Umbali wa kati ya kilomita 5 hadi 7 kutoka TBS ni shilingi 50,000 na umbali wa zaidi ya kilomita 7 kutoka TBS ni shilingi 100,000. Kwa hizi zote zinafutwa. F ni kutoza tozo ya asilimia 0.2 ya gharama ya mzigo na usafirishaji ya udhibiti wa vipodozi, vifaa tiba ikiwa ni pamoja na mipira ya kiume, mabomba ya sindano, syringes, glove, pamba na bandage. Kwa hiyo tozo hii nayo inafutwa.